Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ebana, unaijua mikopo umiza, nyonya damu na mkopo unaoitwa mtoto wa shetani? Sasa kama unaifahamu, leo Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Kamona Stanley amesema wanawake wengi wamekumbana na unyanyasaji wa kingono wakitafuta fedha za marejesho ya mikopo aliyoiita mikopo umiza, nyonya damu na mtoto wa shetani. Jaji Stanley ametoa kauli hiyo leo Jumamosi Novemba 25 kwenye uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili mkoani Mwanza uliofanyika Igoma jijini Mwanza na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo dawati la jinsia, shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini na wakazi wa mkoa wa Mwanza. Jaji huyo amewataka watunga sera kuja na mwongozo utakaorahisisha upatikanaji wa mkopo kwa wanawake na makundi maalum ili kutokuwa sehemu ya ukatili kwa kisingizio cha utafutaji na kuwataka wanawake kufuata mfumo rasmi wa kupata fedha ili kuepuka ukatili wa aina hiyo.
Kutokana na kukosa nguvu za kiuchumi, wakina mama wengi wamekuwa wahanga wa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Ukiwa na nguvu za kiuchumi, heshima inakuwepo. Hata baba ukiwa kidogo pale nyumbani nguvu za kiuchumi zimetetereka, wakati mwingine heshima yako inaweza kupungua. Unaweza kuanza kupewa majukumu mengine ambayo katika hali ya kawaida sio majukumu ya baba, lakini kwa sababu tu nguvu za kiuchumi zimeyumba, basi kuna namna lazima watekeleze. Sasa katika hili niseme tu, kina mama wengi wamekuwa na changamoto ya ukosefu wa nguvu za kiuchumi. Matokeo yake wakina mama wengi wamekuwa tegemezi, na kwa sababu tegemezi wao wamekuwa wakinyanyaswa kijinsia. Wamekuwa wakinyanyaswa kijinsia kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za kiuchumi. Sasa nitoe wito kwa wadau mbalimbali kurekebisha na kuleta wepesi kwa wanawake katika upatikanaji wa mikopo, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati ya kuondokana na mikopo umiza, nyonya damu na mtoto wa shetani. Mikopo hiyo kwa kweli imekuwa chanzo kikubwa cha unyanyasaji wa kijinsia, hasa unyanyasaji wa kingono. Wanawake wengi wamenyanyaswa kingono kwa sababu ya kutafuta marejesho. Lazima tuseme kweli, tunaishi katika jamii. Sisi ni Watanzania, tunaishi katika jamii zetu. Mama zetu, dada zetu wananyanyaswa kijinsia, hasa kingono, kwa sababu ya kutafuta marejesho ya mikopo umiza, nyonya damu na mkopo na mtoto wa shetani. Mikopo hiyo imekuwa ikiwaumiza sana wakina mama. Kwa hiyo ni vyema kwa watunga sera wakaangalia namna gani ya kukomesha mikopo ya aina hiyo, ili kuhakikisha kwamba wakina mama wanapata fursa za mikopo ambayo ina masharti nafuu, mikopo ambayo inalipika, ili waweze kujiinua kiuchumi. Pale wanapokuwa wamejiweza kujiinua kiuchumi, wakina mama watakuwa wameepuka unyanyasaji wa kijinsia. Hiko nacho ni chanzo kimojawapo cha umaskini ambacho kinapelekea unyanyasaji wa kijinsia. Ukiweza kuishughulikia kwa namna nzuri, ni kwamba wanawake wataweza kuwa na uwezo wa kiuchumi na hivyo kuepuka ukatili wa kijinsia. Ndugu wageni waalikwa, niseme tu kwamba katika jamii yetu suala la ukatili wa kijinsia mapambano yake hayaepukiki. Ni suala la kufa na kupona, kwa sababu imethibitika kwamba ukatili wa kijinsia ndio chanzo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Taifa ambalo halina maadili, taifa ambalo limeyumba kimaadili, haliwezi kuwa taifa imara katika nyanja yoyote. Linakuwa taifa la masikitiko, taifa la manunguniko. Kwa hiyo vita yetu dhidi ya ukatili wa kijinsia ni vita ambayo haiepukiki na ambayo kila mmoja hana uchaguzi. Ni lazima kila mmoja aingie kwenye mapambano haya, kwa maana tukizidi kuungana kwa pamoja kwa nguvu zote, tutaokoa jamii yetu kutoka janga hili la ukatili wa kijinsia. Na jamii kuwa huru kutokana na vitendo vya ukatili, ni dhahiri kuwa taifa letu litazidi kufanikiwa katika nyanja zote. Sasa leo tunapokutana hapa katika kufungua siku hizi 16 za ukatili wa kijinsia, hii ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie ili kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu, kujenga uwezo pamoja, panga matumizi mazuri ya rasilimali Na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii pamoja na serikali katika kuhamasisha, kuelimisha, kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Kauli hii mbiu inatambua faida itokanayo na wadau mbalimbali kwa pamoja, tukikubali kuwekeza muda, rasilimali zetu, hekima na busara zetu katika kuzuia ukatili wa kijinsia, basi tunaweza kufikia malengo ya kuwa na jamii au taifa ambalo unyanyasaji wa kijinsia ni historia. Mabibi na mabwana, mwisho kabisa niwashukuru tena. Na sita, tuendelee kusikiliza vipindi mbalimbali vya radio na television na kuhudhuria katika maeneo mbalimbali ambako elimu itakuwa ikitolewa, ikiwa ni pamoja na msaada wa kisheria ambayo itakuwa vinatolewa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Mwanza ili kupata elimu zaidi ya kupinga ukatili wa kijinsia. Mwisho niwashukuru sana kwa kunisikiliza na nitamke rasmi kwamba siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nchini kwa mkoa wa Mwanza zimefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.